Sisi tumeongea, tumekubaliana. Mimi Riggy G, Dr. Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, zote tumekubaliana tutakaa chini tutoe kiongozi moja wa kupambana na Kasongo kwa debe next year. Harambee! Harambee!
In the high-stakes game of Kenyan politics, naming your candidate too early is like showing your cards before the betting even starts. Right now, everyone is asking, who will lead the united opposition in 2027? Is it Kalonzo? Is it Gachagua? Or is it Matiang'i? While the public is restless, the leadership is being strangely quiet. This isn't indecision, it's the Kibaki secret. They are following a 2002 roadmap designed to protect their king and keep the current administration guessing until the very last second.
You think you can beat President William Ruto?
Easily.
Are you running for president in 2027?
Yes.
Person, are you going for the presidency or not?
Of course I am. I mean, honestly, this matter, Sam, what do you think?
No, it's not what I think.
What do you It's obvious.
I mean, Your colleagues
It is now, in my view, By the way, in my view, it is now or never.
it. Yeah.
Mimi naomba watu ya Kajiado wanipatie nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, nirejeshe heshima ya watu ya Kajiado.
The primary reason Kalonzo Musyoka and Rigathi Gachagua are refusing to name a flag bearer is simple: survival.
Hiyo gazeti mliona, hiyo ni gazeti ya Kasongo. And it is run by the National Intelligence Service. I would like Kenyans to ignore that nonsense that was there yesterday. Sisi hatujaketi kukubaliana ni nani, na hatukai haraka, tutakaa baada ya Christmas 2026. For the time being, our single presidential candidate for now is Ruto must go. And our plan for now is one term. So nobody, we have never sat down and we are not in a hurry.
In 2026, being a named presidential candidate is like walking around with a giant target on your back. The moment a leader is officially unveiled, they face a barrage of lawfare, sudden tax audits, resurrected court cases, and intense state surveillance. By delaying the announcement, the alternative government is keeping its top talent off the radar. They are forcing the incumbent to shadowbox against a dozen potential candidates instead of focusing all their machinery on one.
Hivyo hamtaki kitu kingine? Nionyeshe na mkono ya mwenge basi nijue. Asante. Nikisema NARC mniambie mwenge, Kibaki asimame aone, Wamalwa asimame aone, waone wananchi wanataka nini. Asimame nyinyi. Waje hapa. Kujeni hapa. NARC, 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 NARC iwe kwa serikali mwenge. Asante sana.
The Kibaki Secret refers to the 2002 NARC strategy, where the opposition didn't unite under Mwai Kibaki until the rainbow moment, very late in the cycle.
Nataka mkae tayari. Sasa nataka mkae tayari. Ni furaha yangu sasa kuita yule ambaye atakuwa rais wa Jamhuri wa Kenya kuanzia tarehe 28 mwezi wa Disemba mwaka hii, Mheshimiwa Mwai Kibaki.
Asante. Asanteni sana. Haya, asanteni sana. Haya, asante sana. Haya, asante sana. Asante zaidi. Thank you. Asante sana. Haya, asanteni sana. Thank you.
Back then, the KANU establishment was left confused because they didn't know who to attack. Today, the United Opposition is doing the same by allowing Kalonzo, Gachagua, and even Fred Matiang'i to all look like potential candidates. They are keeping their regional bases energized without committing to a single person. This prevents base fatigue and stops the government from trying to buy off the supporters of a single designated leader.
Jaribu kuambia nyinyi hamsikii. Jana nimeona kiongozi moja wa chama ambaye iko katika upinzani ameenda pale kwa TV kujaribu kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani. Ati anasema Riggy G akisimama, ati Kalonzo ataenda wapi? Ati Riggy G akisimama, Matiang'i yako wapi? Huyu ni kiongozi anajifanya ako pande yetu, lakini anatumika na Kasongo kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani. Mimi ningetaka nitangaze leo, kama Riggy G atakuwa kwa debe akipeperusha bendera ya upinzani, itakuwa Riggy G ndio anapeperusha hiyo bendera baada ya kukubaliana na Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i na Martha Karua na wale wengine wote. Harambee! Harambee! Ngoja kidogo, Vuvuzela. Mimi niseme Riggy G hataenda kwa debe bila makubaliano. Riggy G atakuwa kwa debe kama atakuwa ni yeye the sole candidate wa opposition kufukuza William Ruto aende nyumbani. Kama Dr. Kalonzo Musyoka ndio atakuwa kwa debe, atakuwa kwa debe kwa niaba yetu. Riggy G atakuwa amekubali, Matiang'i amekubali, Martha Karua amekubali, Eugene Wamalwa amekubali, kila mtu amekubali. Kama itakuwa kama Dr. Fred Matiang'i ndio atapeperusha bendera yetu, atapeperusha, Riggy G atakuwa amekubali, Kalonzo atakuwa amekubali, Eugene Wamalwa atakuwa amekubali, Martha Karua atakuwa amekubali. Kwa hivyo niambie, huyu kiongozi anajifanya ati yeye ako kwa pande yetu, anatumika na serikali kujaribu kuleta uhasama kati ya viongozi ya upinzani. Yule kiongozi atapeperusha bendera yetu, tutakuwa zote tumekubaliana na Wakenya, ndio tukuwe na one candidate peke yake ya kupambana na William Ruto aende nyumbani.
There is a massive internal reason for the delay: the balance of power. Rigathi Gachagua recently stated that the opposition is in no rush and will only name a candidate months before the election. Why? Because the moment a candidate is named, the other leaders lose their leverage. Right now, Gachagua can negotiate as the king of the mountain and Kalonzo as the patriarch of the East. If they name one today, the coalition risks a premature fallout. They are waiting for the Kenya Kwanza cracks to widen even further before they lock in their final team.
UDA, wheelbarrow, Kimani Ichung'wah, Wamuratha, Wamacukuru, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Watu wetu, naomba.
The United Opposition is currently rebranding itself as a government in waiting. Naming a candidate now would lock their doors. By staying candidate neutral, They are leaving room for more defectors from the government side to join them. They are waiting to see who else gets squeezed by the 2026 finance bill fallout. The goal is to build a mega alliance so large that the name of the candidate won't even matter. The momentum of the movement will be the winner.
Nataka kueleza hawa marafiki zangu wako hapa, hao wanatafuta urais. Huyu president yuko si mtu wa kuchezewa, kwa sababu ikiwa watu watafikiri watamshinda kura hivi hivi, haitakuwa inawezekana. Kwa hivyo msipokuwa pamoja, muwe pamoja, kwa sababu hata Wakamba wakisema wanataka huyo Kalonzo, Kalonzo peke yake hakuna mahali atawapeleka. Bila hao wote kushikana, hakuna mahali mtaenda. Mtasema Kalonzo, mseme Kalonzo mpaka mubingale na mweleo dhibana. Kwa hivyo hawa rafiki zangu najua kwamba ni watu wanataka country ya kuwa hakuna ufisadi, katiba inafuatwa, vijana wanaangaliwa na nini na nini, lakini lazima kama 2002 watu wale wako katika upinzani wakae waulizane.
The greatest weapon in 2027 won't be money or machinery. It will be the element of surprise. By keeping the Kibaki secret, Kalonzo and Gachagua are ensuring that when they finally speak the words "Kibaki Tosha" for the modern era, the ground will be too far gone for the government to recover. They aren't just looking for a candidate, they are waiting for the perfect moment to strike.